Mpe Bwana makofi mengi kama unaweza katika jina la Yesu. Kama unaweza kukava kiti kilicho mbele yako nitashukuru zaidi. Sogea mbele tu. Najua ni watu watiifu, sogeeni mbele ili kwamba wale wanaokuja, naona watu wanaokuja sasa hivi ni wengi sana. Sogea mbele, asante, asanteni sana. Praise team, Mungu awabariki. Haleluya. Nisaidieni kuwapongeza watu wa Mungu wazuri hawa. Na mpiga solo leo tumempata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni kwamba ustaarabu umezidi. Bwana Yesu asifiwe. Napenda jamani. Amina, Yesu anazitaka. Sawa sawa jamani. Haleluya. Ninamshukuru Mungu tena kwa siku hii nyingine ya zimeisha Bwana, namshukuru Bwana. Siku yangu ya 5. Ya kwenu ni ngapi? Ya 20 au ya 19? Ya 19. Hongereni sana. Nisaidie kumpongeza jirani yako, mwambie hongera sana. Umefanya vizuri mno. Haleluya. Nimshukuru mchungaji na mke wake. Inaongeza kilo kila siku, na enjoy, nakaa kwa utulivu. Mna mchungaji mzuri. Nyie mnaopiga vigelegele mna akili sana. Hongereni sana. Haleluya. Sasa jana nilikamatwa mahali fulani nikaacha kufika nilikokuwa nataka kufika, na mzee mmoja huko akawa amefurahi sana. Ila naomba leo nikimbie kidogo, si ndio, ili nikupe package nzima. Eneo nalo lizungumza la vita ya afya na vifo au magonjwa na vifo ni eneo nyeti sana. Eneo nyeti sana ambalo watu wengi hatujalijua, hatujali master. Nilipokuwa ninatafakari mchana, Roho Mtakatifu akawa ananiuliza, hivi hii silaha unayofundisha leo umeitumia kwa kiwango gani? Yaani niliposikia lile swali nikaanza hapo hapo kuomba kwa ajili ya watoto wangu. Nikaanza hapo hapo kuomba kwa ajili ya mke wangu. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa na tabia ya kujifunza masomo, tunaandika afu tunaenda kuweka kabatini. Haturudi kuomba sawa sawa na kile Roho Mtakatifu amesema. Hilo ni kosa kubwa sana la kiufundi. Na kwenye eneo la magonjwa tutaona hapo mbele, ni eneo ambalo shetani ametupiga na tunadhani ni haki yetu kupigwa. Nisaidie kumwambia jirani yako, sio haki yako wewe kupigwa na magonjwa. Na kama anakuambia kizembezembe, achana naye, ongea na mwingine, mwambie sio haki yako wewe kupigwa na magonjwa. Mwambie kwenye Agano Jipya hakuna mahali magonjwa ni sehemu ya Agano Jipya. Ongea kwa ujasiri, mbona kama unaogopa? Maana watu wanaposema utapata mara 100 hapa duniani pamoja na udhia, wamechanganya ule udhia kusema ndio magonjwa yako humo. Sio kweli. Sio kweli. Go deeper into the scripture. Nenda dig out ilo andiko uangalie. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Petro anarudi anasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Sasa ni nini Yesu anasema pamoja na udhia? Hiyo pamoja na udhia ni nini? Udhia ni yale mateso ya maudhi yanayotokana na wewe kusimama kwenye Injili. Halo. Sawa sawa jamani. Ukisimama vizuri kwenye Injili watu watakudharau. Watu wataleta vita. Ndio zile walizopigwa, waliuawa kwa ajili ya Injili. Sasa Yesu mwenyewe anasemaje? Heri ninyi watakapowadhihaki. Ehe. Udhia unatokana na hizo dhihaka sasa, na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Iko wapi hiyo? Mathayo sura ya 5 mstari wa 11, nenda chini pale. Heri ninyi watakapo wadhihaki, Watakapowanenea kila neno baya kwa uongo, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa wapi? Mbinguni. Sasa magonjwa yanaingiaje kwenye udhia? Magonjwa yanaitwa uonevu au ukandamizaji wa shetani. Tuliona jana kwenye kitabu cha Yohana 10, Yohana sura ya 10 nafikiri mstari wa 38, tuliona pale kwamba Yesu alipotembea alitembea akiwaponya wote walioonewa na shetani. Kwa hiyo usichanganye mambo kwamba unajua Bwana, mateso ni sehemu ya maisha ya mwamini. Ni sawa, lakini sio magonjwa. Fight for your health. Sukume mtu mwambie sukuma mpaka uhakikishe kimetokea. Siku moja ilikuwa mwaka 2011, nikawa nina mkutano. Niliporudi nyumbani nikakuta mzaliwa wangu wa kwanza ni mgonjwa sana. Sasa ilikuwa imeshakuwa kama desturi, kila nikienda kwenye huduma, nikifika tu kwenye huduma naambiwa mtoto huko anaumwa, aidha anatapika au anaharisha, na ni huyo mmoja ndo anayepigwa. Nikawa alikuwa bado mdogo, nikawa nimeenda tena maombi. Kabla ya hapo nimeenda maombi siku 3, nimeenda mahali kujifukia. Ile narudi, sijarudi, nashangaa nafungua simu nakuta message mke wangu ameniandikia, mtoto anaharisha na kutapika sana. Sasa ikatokea mara ya kwanza, ikatokea mara ya pili, ikatokea mara ya tatu. Hii ilikuwa mara ya 4 sasa 2011. Nilipokuja nyumbani nikamwambia mke wangu, wakati alikuwa na ujauzito wa tayari na mtoto wetu wa pili, nikamwambia hebu nenda chumbani. Akaenda chumbani, nikamwambia niache na mtoto sebleni. Nikaenda chumbani nikafunga mlango kwa nje, nikabaki mimi na ufunguo. Yaani chumbani nikamfungia kule chumbani, afu mimi nikabaki sebleni na mtoto nikamfungia mke wangu, maana najua ninachoenda kufanya sebleni. Nikamweka mtoto hapo, nikaanza kutembea pale sebleni, rakata pakata palara. Nikaomba dakika 30 zikaisha. Nikaomba, mtoto bado ana joto, utafikiri ametoka jikoni. Kapiga dakika 30 zikaisha, piga 40 zikaisha, piga saa ikaisha. Nikashangaa naanza kutoka jasho jingi mimi badala ya mtoto. Kadri lile jasho linavyotoka nasikia kama vile natoka mvuke. Ule mvuke unapokutana na lile joto la mtoto, mtoto joto lake la mwili linashuka. Kila mtu anasema mpelekeni huyu mtoto hospitalini daktari akamwone. Nikasema itakuwa mwisho leo kulazwa huyu mtoto. Nilipiga prayer, nikafika mahali nikamwambia Mungu, hukuwahi kunipa watoto wa kulala hospitali, ulinipa watoto maana uliniamini ili kwamba wawe baraka kwa ufalme wako. Huyu mtoto nimemtoa kwako ni baraka. Kama ulinipa baraka mponye, kama ulinipa mateso chukua. Mama akasukuma mlango, amesemaje huyo baba? Nimesema kama ulinipa mateso chukua. Mama akasukuma mlango, hasijue mimi jamani nilishakuwa mjanja, nimefunga, maana nilijua maombi ninayotaka kuomba. Naomba maombi ya hatari. Naomba maombi ambayo tumbo la mama likisikia linakatika. Najua haya hatuwezi kuomba wote haya. Niliposema baada ya masaa mawili, niliposema amen, shati langu lilikuwa kama limelowekwa kwenye maji. Mtoto alikuwa anakimbia spidi ya jeti, kila ugonjwa umeondoka, amepona. Can I tell you a good news? Nikwambia habari njema. Leo ni miaka 16 baadaye, yule mtoto hajawahi kuugua tena kabisa. Magonjwa sio sehemu yako. When you speak about impossibilities, watu wengi hawajui kwa nini huwa tuna bima ya afya, na ni kitu cha msingi sana. Tunaamini hilo ni jambo ambalo ni lazima litokee. Naomba nikubadilishie mtazamo leo. Weka mkono wako juu, sema magonjwa sio lazima yatokee nyumbani kwangu. Unajua siwaelewi. Simama, simama, simama. Tunaweza kuanzia hapo na tusihubiri kitu kingine. Simama, weka makaratasi chini. Hilo ni tangazo la vita.
That is a warfare. Unatangaza vita na magonjwa. Kama unaweza kukunja, piga miguu chini, piga kelele, rudia tena kwa jina la Yesu mara saba. Tunasema, sema magonjwa sio lazima nyumbani kwangu. Moja, piga kelele tena, magonjwa sio lazima nyumbani kwangu. Namba tatu, sema magonjwa sio lazima nyumbani kwangu. Tunageuza, sema magonjwa sio sehemu ya agano jipya. Namba 5, piga sauti kidogo, magonjwa sio sehemu ya maisha yangu. Sasa hii ni namba 7, hii ni namba 7 tunapiga, tukimaliza tunanena kwa lugha kidogo. Piga kelele, umeshaelewa. 1 2 3, piga kelele. Pikarapashatapalaramanama ikoria makitalamanama ioria makanda bila rabenema. Inua sauti yako yaambie yaondoke. Riapatepeketepepepela rianda makitala rabinama yekitamana la rabanama yakatapala rabinamaya indarapila rababababoshaika ikanda rapila rapanamanama. Omba yafukuze, fukuza, fukuza, toa takataka nyumbani kwako. Riamakata palarabinda lianda makitala rabina maya karia mashetepekele rebenema. Muda unakaribia kuisha. Lakita na mana rabana maya rieketepele rebebebeba indara pilara pakatala rabinda yakata palarabina mayanda raketa palarabinda yaketa la rabina maya aya makatala rabina ikanda la rabina mana raba yakata palarabina maya ikoria makita la rabina yakata la rabana maya ikanda la rapila rabanama yoria makita la rabina ma yoria makita la rabina ma yakata palarabana maya. Una dakika moja, maliza hiyo mambo. Kataa hayo magonjwa, kataa hiyo vimbe, kataa hizo kensa, kataa magonjwa kwa watoto wako, kataa magonjwa kwa familia yako. Fundi mitambo nisaidie kidogo huku. Rikata palarabina ikoria makitalamaya roposha ketepelerema katika jina la Yesu. Riapakatapa ikamana la rabina yoria maseketepa likana mana la raba karia mashete palarabina yakata palarabanama rieketepelerebenema riata pakatalaraba. Nasema kansa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya laana za mababu, yote yaliyotokana na ukoo, hizo jinsi zote, kila aina ya vimbe, kila aina ya kansa za vizazi, kila aina ya magonjwa ya matumbo yanaondoka kwa jina la Yesu. Riakatapalaraba ikanamana rabanama. Sio sehemu ya maisha yangu, sio sehemu ya maisha yangu, sio sehemu ya maisha yangu, sio sehemu ya mke wangu, sio sehemu ya watoto wangu. Katika jina la Yesu, amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba uketi. Asante sana fundi mitambo. Naomba uketi na uketi vizuri. Nataka nikuambie neno baya na uliandike hivyo hivyo lilivyo baya. Watu wengi hawajalisema. Iko hivi. Kwenye akaunti ya Mungu hakunaga mapigo ya magonjwa kwa ajili ya mtakatifu. Ay, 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 ay. This is so heavy. Kwenye akaunti ya Mungu hakuna akiba ya magonjwa kama fimbo ya mwenye haki. Haipo. Soma kitabu cha Ayubu. Mungu ndiye alimpiga Ayubu na majipu. Nauliza, ni Mungu ndiye alileta majipu? Hapana, ni shetani alisema nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa. And the devil came with the package. And we think that one came from God. No. Ni kweli Mungu alimruhusu shetani. Lakini kwa nini alimruhusu shetani? Kuna mahali mpenyo ulikuwa. Ni lazima uhakikishe kwamba hakuna mpenyo. Piga mguu chini, sema magonjwa sio sehemu ya maisha yangu. Hiyo ni vita, lazima uishinde, na unaishinda hapa hapa. Unafikiri kwa nini Ayubu anasema Yale niliyoyaogopa ndiyo yaliyonipata. Mwambie mwenzako, huo ulikuwa mlango. Yale niliyoyaogopa ndiyo yaliyonipata. Fear is the doorway for the devil to enter. Hivi ndo nimeanza kufundisha au ndo nimeanzaje hapa? Mpigie Bwana makofi kama unamuelewa kidogo. Najua unaelewa. Haleluya. Naomba nikuonyeshe, jifunze kudai uponyaji wa ghafla. Jifunze kudai uponyaji wa ghafla. Najua notes mnazo rafiki zanguni, tuendelee pale. Usisubiri uumwe wiki nzima. Unaposikia maumivu kidogo tu au madogo tu, unapojikwaa kwenye jiwe, uponyaji udai papo hapo. Ikamate hiyo roho ya ugonjwa kwenye maingilio yake, into its entrance. Nilikuwa ninasikiliza ushuhuda mmoja wa kijana mmoja kwa Dar es Salaam mwaka huu, sio mwaka jana. Binti mmoja wa darasa la 7 alikuwa anatoka shuleni kwenda nyumbani. Nyumbani kwao wana dini yao, alafu hiyo dini yao ni ile dini yenye makofia marefu. Sasa alipokuwa anatembea kwenda nyumbani, akajikwaa mguu wake, amevaa kiatu, kwa hiyo hakuchubuka popote, na kuonyesha maana ya kuikamata hiyo roho kwenye maingilio. Yule binti ufahamu wake ni mdogo mpaka mchungaji aje amuombee, yuko darasa la 7. Alipojikwaa yule mtoto akashangaa, alipofika nyumbani maumivu yakawa makali kwenye mguu. Utashangaa amevaa kiatu, amevaa soksi, kwa hiyo mguu haujachubuka, lakini alipojikwaa tu akatoka anatembea, akashangaa maumivu yakaanza kwenye mguu, akaumwa, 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 wakampeleka hospitali, akafa baada ya masaa machache, akafa. Alipokuwa amekufa, yule mchungaji wake ambaye huyu binti alikuwa anatoroka nyumbani anaenda kwenye hilo kanisa lake, ambaye huyu kijana alimsema, akasikia moyoni mwake Roho Mtakatifu anamwambia nendeni pale, yule mtoto hajafa, amechukuliwa tu. Wakaenda wakanyimwa nafasi ya kumwombea. Wajamaa wakazonga mpaka wakahakikisha amezikwa. Unajua huwezi kuelewa. Yaani mimi nilikuwa nasikiliza ushuhuda nikasema mbona hii story kama ya kutunga? Mchungaji yule anasema hii story imetokea kanisani kwangu mwaka huu Dar es Salaam Kimara. Unaposhughulika na habari ya magonjwa, usishughulike na magonjwa kama unashughulika na vitu vya kawaida kwenye maisha yako. Kila ugonjwa ni silaha ya adui kukudhoofisha. Akikukosa kwenye dhambi ataruhusu upite hapo mahali ambapo unadhani hii ni kawaida ya wanadamu. Jiambie mwenyewe, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho. Mbona hamsemi? Nasema waliozaliwa kwa mwili wao ni miili, lakini waliozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya! Hivi aliyezaliwa kwa roho analogekaje? Sio kwenye Injili ya Yohana sura ya 3. Sisi tumezaliwa kwa roho, tumezaliwa mara ya pili. Sisi ni wana wa ufalme, na mfalme wetu ndiye mfalme wa wafalme. Mfalme wetu ndiye Bwana wa mabwana. Mfalme wetu ndiye Mungu wa miungu. Mfalme wetu yeye ni nuru ing'aayo gizani, wala giza haliiwezi. Nenda kwenye nuru, usiishi gizani. Haleluya! Bwana akupe hiyo neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasemaje kwenye hiyo Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11? Anasema Ibilisi asije akatushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Naomba uniwekee pale Efeso 4:26 hadi 27. Efeso 4:26 hadi 27. Ibilisi shetani asije akatushinda. Anasema hivi, angalia hii hapa nakupa ya maana sana. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Kwa nini? Mstari unaofuata anasema wala msimpe ibilisi nafasi.
Don't give him anasema a foothold. Tafsiri fulani inasema don't give him a foothold. Usimpe mahali ataweka mguu akasimama. Inawezekana hujawahi kuelewa, wakati shetani anapokuwa akizunguka anatafuta mtu, sio amle, ameze. Na shetani hakumezi mwili wako, maana shetani ni roho. Anachomeza, anameza akili. So he takes your understanding. Unaanza kufikiri mambo hayo ni ya kawaida. Ni lazima uvuke kwenye kawaida, uishi rohoni. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 anasema enendeni kwa roho, kwa maana hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu unapokwenda kwa roho, shetani anatafuta mahali pa kuweka miguu hakupati. Maana akiingia rohoni huko, alafu akija mwilini, wewe ni mtawala. Haleluya! Kila mahali nyayo ya miguu yako inapokanyaga, anakupa kuwa mali yako. Kama unanielewa sema amina. Eneo la tatu kwenye somo hili, jinsi ya kushinda vita hii. Kuna mambo 6 ya msingi hapa. Natamani nikimbie na hii. Hii sitaki, nataka uondoke na hii package nzima leo. Namba 1, nitaenda haraka. Namba 1, ikamate roho kwenye maingilio yake. Ikamate roho hiyo ya magonjwa kwenye maingilio yake. Usiishie kusema kichwa changu, kichwa changu. Ukienda kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, utakutana na ile kesi ya yule mtoto aliyekufa ambaye Elisha baadaye alimfufua. Alikuwa anasemaje? Kichwa changu, kichwa changu, mpaka akafa. Kichwa changu, kichwa changu, mpaka akafa. Mwambie mwenzako usife na kichwa chako. Mpe Yesu kichwa chake. Haleluya. Kwa nini? Sisi ni hekalu la Mungu. Tumeangalia kwenye vita namba 1. Sisi ni hekalu la Mungu. Mwambie Mungu, hii kichwa ni nyumba yako. Hamna biashara ya kichwa kuuma hapa. Nasikia kabisa nafundisha kitu kizuri. Kama ni kweli, mpigie Bwana Yesu kigelegele kizuri cha maana. Yaani nasikia kabisa moyoni nashuhudiwa. Usiseme kichwa changu kinauma. Kataa umiliki wa ugonjwa. Ukatae. Yaani kataa, sio kichwa changu kinauma hiki. Ukikubali kichwa ni chako, umekipa kiti cha enzi maishani mwako. I say, ukikubali hayo maumivu ni ya kwako, unayapa kiti cha enzi maishani mwako. So you arrest it. Wewe unatakiwa uwe kama askari. Once you see a spirit of sickness, you arrest it at its entrance. Kwenye maingilio yake kamata, sema hiki kichwa kiko salama. Haleluya. Kuna kitu unakiona kiko sawa, sema aa, kitakaa sawa. Namba 2, ishi maisha ya haki. Pale mwanzoni nimekuonyesha kwenye kitabu hicho cha Waefeso sura hiyo tuliyosoma hapo, nimekuonyesha sura hiyo ya 4 mstari wa 26, anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Hasira ni hisia ambayo imeumbwa na Mungu, lakini inakuwa dhambi pale unaposhindwa kusamehe. Ukisoma kwenye Mathayo sura ile ya sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 15, unakutana na ajenda ya maana sana anaisema hapa Yesu. Anasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. La kama hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe. Sasa nataka nijenge kitu hapa ukielewe. Tunapozungumza habari ya maisha ya haki, haki yetu tunaipata kwenye neno. Neno ndilo linalotufundisha sisi maisha ya haki. Mwalimu wetu wa maisha ya haki ni neno la Mungu. Maana sisi hatuna katiba nyingine isipokuwa Biblia. Kwa hiyo safari yetu ya maisha ya haki tunaipata hapo. Tunajuaje? Anasema pale tunapokuwa tunahitaji kufuta nafasi ya shetani kwenye maisha yetu, ni lazima tujue kuzikontrol hasira zetu. Na ili tuzikontrol hasira zetu, ni lazima tumruhusu Roho Mtakatifu, ile sheria ya Roho wa uzima itawale maisha yetu. Sawa sawa?
Nimeshampoteza mtu au bado tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Maana najua nimeongea vitu vingi. Sasa tunaporudi hapo kwenye kitabu cha Mathayo, tunagundua kama kuna eneo ambalo shetani ametukamata sana ni kwenye eneo la kuachilia msamaha. Eneo la kuachilia msamaha. Na hilo limerudiwa. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo, anasema kwenye kitabu cha Marko. Lakini kwenye kitabu cha Marko kuna kanuni muhimu sana. Naomba uniwekee pale Marko sura ya 11 mstari wa 20 na ngapi pale. Marko sura ya 11. Anasema kila msimamapo na kusali sameheni. Hapa sasa ndo anatupa changamoto kubwa sana. Nanyi kila msimamapo na kusali sameheni. Mstari wa 25. Nanyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Hem, turudi mstari wa 23. Angalia anachosema. Amin, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa nini hatupokei? Kwa sababu ya kanuni inayofuata mstari wa 25. Kila msimamapo na kusali, hakikisha una mioyo safi. Ngoja nikurudishe Agano la Kale, Kutoka sura ya 15. Twende Kutoka sura ya 15. Naomba nisifundishe vitu vingi, nikuonyeshe kanuni tu ya neno la Mungu kuhusu kuishi maisha yake. Mstari wa 26 anasema maneno mazuri sana pale. Anasema maneno haya ya maana sana. Anasema hivi, akawaambia, angalia sasa, kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote uyajuayo, maradhi yoyote niliyowatia wa Misri. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana Yesu asifiwe. Unaziona kanuni zinavyotiririka? Kwa hiyo unagundua ni kanuni juu ya kanuni. Kwa hiyo ukijua kwamba naenda kuomba, hakikisha umekagua maisha yako, hakikisha wewe ni mtu wa haki. Kwa hiyo unajikagua kwanza wewe, kwa sababu magonjwa mengi hayatokei nje, magonjwa mengi yanatokea ndani. Mwambie mwenzako, umebeba mwenyewe huo ugonjwa. Yaani anaye atamiaga yai la ugonjwa mpaka liwe ugonjwa ni sisi. Tunaliatamia kwa sababu jambo la kwanza, kama tunavyohubiriana hapa, tukishahubiriana hapo neno natupa daftari lako huko, hauombi wala hausomi tena kukagua zile kanuni. Tumeomba hapa, tumesema magonjwa, ile nimerudia mara 7 kwa sababu nataka iwe kwenye maisha yako. Jiambie unataka kuishi umri wa miaka mingapi? Waambie watoto wako unataka waishije. Tabiri kuhusu maisha ya watoto wako. Sijui kama naongea na watu. Naona kama mmekaa kimya sana. Ninajua hiki ni kanisa la chuo cha Biblia. Naomba mseme amina. Hey, amina ni ya muhimu kwa sababu ndio namna ya kupokea. Kama unaelewa sema amen. Jamani, amina. Kwa maisha ya haki. Ishi maisha ya haki. Naomba nikusogeze tena hiyo hiyo Kutoka 23 mstari wa 22. Kabla hatujaenda kwenye haya maandiko makubwa makubwa hapo. Twende kwanza mstari wa 22. Anasemaje? Anasema, lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo, mimi ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Haleluya. Jamani, haleluya. Kumbe ninayo silaha nzito namna hii. Yeye anakuwa anasema hivi, mimi nitakuwa adui wa adui zako. Sasa sauti ya Bwana unaisikiza kwa namna kuu zifuatazo. Moja ni kama ninavyohubiri. Hii ndio the main one. Hii ya unasikia madhabahu inasema na wewe. Hii.
Ni main. Yani hata kama hujawahi kusikia sauti nyingine, hili fundisho ni sauti ya Bwana kwa maisha yako. Ndio maana unakuta yani ninafunga kila kitu, nafunga simu, nafunga chakula, nafunga kila kitu, na kisha najua Bwana anataka kusema nini na watu wake. Hii ni main, lakini hii main inaenda sambamba kama Biblia imetendewa haki. Sawa sawa jamani. Wote sisi hapa tuliokoka kwa kumsikia mtu anahubiri. Yesu alichagua, Mungu alichagua kwamba tuisikie sauti yake kwa namna ya kwanza, mtu mmoja anayepiga kelele. Hata wakati anamtambulisha Yesu hakumleta tu pap, alimtuma Yohana aende akawaambie watu, jamani, tengenezeni njia, kwa sababu hiyo ni sauti ya Mungu. Lakini namba mbili nimesema ni Biblia yako. Read your Bible and hear the voice of God from that Bible. Soma Biblia yako. Niliwapa siri juzi, kama umefunga ukisikia njaa kali sana, nenda kwenye Biblia, soma sura fulani nilikuonyesha, ile ya 6 ya kitabu cha Yohana. Anasema maana mimi chakula changu mimi ni chakula cha kweli yani. Anasema alafu mimi damu yangu ni kinywaji cha kweli. Yaani unapiga supu pale mwanangu, utashangaa tu unakupata hamu ya kuendelea kula neno, unashangaa uchovu unapungua. Hata kwenye simu yako tu unafungua unapiga. Alafu siku hizi simu zina na program zote, application zote, unasoma tu pale, unasoma, unasikiliza, unaweka earphone, badala ya kusikiliza mamiziki mengi ya watu waliopiga, sikiliza kutoka huo muziki wa mbinguni. Haleluya! Hiyo ni sauti ya Bwana. Haleluya. Lakini aina ya tatu leo nitaishia hapo, ni ile sauti unaisikia moyoni ndogo, ambayo pia inaweza ikaja sikioni. That's the voice of God. Lakini the main one ambayo inasemwa hapa ni ile Musa aliyokuwa anaongea na watu. Sema amen. Jamani, Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 25 na wa 26. Tuko kwenye Kutoka pale. 25 na 26. Asante sana rafiki yangu, unatuwekea vizuri sana hii kitu. Asante sana. Asante sana. Angalia mstari wa 25. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana. Anasema Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Wale ambao bado haujapata hata kisukari, haujawahi hata kupata kisukari, ila umeanza kulalamika, unajua ukinywa sana sukari utapata kisukari. Naomba usinyooshe mkono, nyooshe moyoni, alafu nyoosha hivi. Yaani unajua kunywa sukari nyingi, sijui vitu gani, wewe sio muombaji wewe. Wewe una mahusiano na Mungu. Kwani sukari wewe ulitengeneza, babu yako aliweka kwenye miwa? Yaani mnajifanyaga wewe unajua vitu vingine bwana, usile ndizi nyingi, ndizi zina sukari. Yaani mtana na mama mmoja, ndizi zina sukari, viazi vina sukari, mchele una sukari, sukari ina sukari. Wewe usile miwa mingi, miwa inaongeza sukari. Wewe sikiliza nikwambie kitu. Issue ni kwamba hujui kitu Bwana alifanya. Anasema hivi, Mungu wenu, anasema nanyi mkimtumikia Bwana Mungu wenu. Potelea korongoni. Hii ndio kanuni yangu. Anasema mtamtumikia naye atakibarikia chakula chako. Kwa hiyo ni kila mua umebarikiwa, ni kila papai limebarikiwa, lina sukari limebarikiwa. Alafu na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Mstari wa 26. Ndio wa 26. Yaani mpaka unasikia raha yani. Alafu unashangaa hivi haya maneno yapo? Ndio yapo, yanaishi. Ukiona hiki yai lina sukari, kile kiini kile ndio kina cholesterol. Please. Please. Tuwe wahubiri wa habari njema, sio habari mbaya katika jina la Yesu. Yaani tuna habari mbaya. Mstari wa 26 anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Sasa Bwana, nikupe tena story ya mtoto wangu huyo huyo wa kwanza. Ndio tumepata ujauzito wetu wa kwanza, tumejaribu mitambo, tumeona inakaa sawa. Si unakumbuka ule ushuhuda wangu wa zamani, wamesema huyu jamaa hamna riziki. Ghafla nikasikia mwanangu, tayari kuna kitu kako kwenye tumbo la mkeo. Tukaenda hospitali tena KCMC, wakasema kuna hatari ya kufanyaje ya huyu mwanamke kuharibu ujauzito.
Kwa hiyo anatakiwa apumzike muda mwingi na ikiwezekana alale. Nikasema okay. Nikasema amesemaje Mungu? Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba. Mtoto wangu ambaye amepata ujauzito nimempa jina, mzaliwa wangu wa kwanza nimempa jina miaka 3 kabla sijapata mchumba. Alafu leo unaniambia mimba inaharibika. Nikamwambia mama, wamesema mimba inaharibika mama. Asubuhi simama rafiki yangu, asante, tutarudi hapo. Tutarudi hapo. Nikawa naamka saa 9 usiku, nashika mkono, kitumbo kiko hapo kimesha mtesa, wanasema kuna mimba inaharibika. Arakatapakatapa. Mpaka saa 12, masaa 3, anarudi nyumbani amechoka kama mbuzi aliyekuta nani. Eti bed rest. Hakuna mke wangu kupata bed rest. Hakuna biashara ya mimba kuharibika. Nikawana baba. Hey, akata pakata baba. Hikana makata baba. Yakita makata bakata. Repesha tabara. Ikanda malira bakata. Hakuna mimba inaharibika hapa. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Wala hakuna aliyetasa. Watoto wetu watazaliwa na watazaliwa bila operation. Riaka tapakata. Naomba nikwambie, miezi 9, tarehe 18 mwezi wa 7 tukachukua mke nikapeleka KCMC. Saa 5 usiku akazaliwa mtoto wa kiume anaitwa Utukufu Wote Una Mungu. Ukija kanisani kwangu yule mtoto anapiga kinanda, anapiga drum, anapiga solo guitar, anapiga bass, ndio sound engineer, ndio yuko form 3. Mbingu zimeshuka. Dogo akihubiri lazima wote mlale flat, akiimba wote mnalia machozi, maana jina lake anaitwa Gom, yaani utukufu wote una Mungu. Wewe nenda kakae na watu wanaokufundisha ujinga na wakasema ila lakini lazima you must be logical. The Bible is not logical. The Bible does not use your logic. Wanadamu mnapenda sana logic. Sometimes we do have to be logical. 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 Logical kwenye ulimwengu wa roho. Logical. Logical. Logical inawagharimu. Mtu anasema usiongee sana bado hujafika. Nimefika, usinisumbue, nimefika. Niliyekutana naye ni zaidi ya wote ninaotakiwa kukutana nao duniani. Nimeshafika. Ha? Yaani unajua watoto huwa wanaharibikaga tu mahali fulani. Wa kwako. Wa kwangu nimesema hawaharibiki. Piga mguu chini sema wa kwangu hawaharibiki. Ha? Watu wanakusumbua hapa, yani logical, unajua logical, unajua we must be logical. Na unakaa unasema kwa kweli, lakini unajua mambo yanaendaga alafu yanarudi. Mwambie ya kwako, ya kwangu yanaenda. Mtu akija kuambia mambo yanaenda yanarudi, mwambie ya kwako, ya kwangu yanaenda, alafu yanaenda, alafu yanaenda tena. Yeyote anayekuja baada ya Yesu sio Yesu. Haleluya. Yesu alisema msalabani mambo ya maana sana. Kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 30 anasema akawaambia naona kiu. Alipowaambia naona kiu, mwanaume akasema, wakampandishia ile siki yenye sifongo mpaka pale msalabani. Hii ilikuwa inasema hivi, kama kuna mateso hamjanipa nipeni. Yakatapakatapa. Ufunuo ulinishangaza sana. Alafu baada ya kumpa ile siki yenye sifongo, akiisha kuipokea mwanaume akatoa tangazo akasema imekwisha. Hiyo imekwisha kwa lugha ya Kiyunani ni maneno makubwa matatu. Neno moja anasema tetelestai. Tetelestai ni neno la kimahakama. Tetelestai ni neno la kibiashara. Tetelestai ni neno la kivita. Kwenye biashara anasema deni limelipwa lote. Yakatapalaraba. Kwa hiyo kibiashara madeni yetu yamelipwa. Shetani anidai chochote. Hakuna ninachodaiwa. Nasema sidaiwi chochote. Sikiliza. Lakini namba 2, tetelestai kimahakama, the sentence is fully saved. Yaani kwamba hii kesi imehukumiwa na imehukumiwa kwa haki, na huyu hana makosa na makosa yako yamefutwa yote. Lakini kijeshi anasema vita imepiganwa na ushindi umepatikana kwa haki. Wewe kwa nini unaendelea kubakibaki na vita yako? Tetelestai.
Hebu piga kelele, sema tetelestai. Kuna magonjwa, kuna vitu gani vya kwako? Muulize jirani yako, babu yako alikuja na magonjwa hapa duniani wewe? Maana watu na yani watu wana logic zao, watatengeneza. Ni 19. Ay, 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 ay. Ni Yohana 19. Akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, imekwisha kufika. Sio hiyo, ni 19:30. Tupeleke 19:30. Haleluya. Kuna mtu anaweza kumpa Roho Mtakatifu utukufu wote jamani? Ay, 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 ay. Haleluya. Alipokwisha kuipokea akasema imekwisha. Akainama kichwa chake akaisalimu roho yake. Hiyo ndio ninayotaka. Bwana asifiwe. Naomba nikuonyeshe maneno mawili, ila haya umeshaandika. Nataka nikuambie hivi, ishi maisha ya haki, maana hiyo damu ya Yesu inadai haki. Yesu alikununua uwe mtu uwe mwenye haki na Mungu na uwe haki ya Mungu. Mungu aliyekununua ni mtakatifu. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, alafu nitaenda hiyo waraka wa pili, twende pamoja tumalizie hapo kwenye hiyo namba 2. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa, nisome mstari kuanzia wa 15 mpaka ule wa 18 ili kwamba tukae vizuri. Biblia inasema hivi, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mstari unaofuata, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hiyo ni double reference, inatoka kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Aya, tuendelee mstari wa 17. Anasema, na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake. Ipi? Ya msalaba. Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa duniani kama wageni. Mstari wa 18 anaongea, anasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa. Ndio maana nimekuambia kazi anayoisema ni ya msalaba. Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, yaani kwa fedha au dhahabu, hivyo vinaharibika, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa, bali mliupokea kwa baba zenu. Aha. Msiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Mstari unaofuata anasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, sio asiye na hila, asiye na ila, neno maana yake asiye na kasoro, yani without a spot. Anasema asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Kwa hiyo uishi maisha ya haki kwa sababu hizo. Ng'ang'ana kuishi maisha ya haki. Ngoja nikwambie kitu, komaa mpaka uyaone maisha yake yanatokea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mitandao inakusumbua, komaa. Yaani Yesu alikuwa anasema kama mkono wako ukitaka ukate, alikuwa anamaanisha ng'ang'ana. Anaposema ukate, ukiangalia hiyo hotuba ya mlimani, anaposema mkono wako kukosesha ukate ni nini, ukiangalia hiyo sura ya 5 mstari wa 40, anasema namna tutakavyokuwa kama tukiweza kukomaa. Mstari wa 48, Mathayo 5:48, angalia anachosema. Anasema mtakuwa wakamilifu kama baba yenu alivyo mkamilifu. Kwa hiyo haki is not an option. Kuishi maisha ya haki ni lazima uishi maisha ya haki kama unataka magonjwa ya kukimbie. Sema amen. Unaona? Anasema basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Perfection is your portion. Kuna watu wanasema hatujakamilika. Ni sawa. Ni sawa hatujakamilika. Ni sawa tuna maeneo tunaanguka. Naomba nikwambie kitu. Ni sawa tuna faults. Sikiliza nikwambie kitu. Tusikae kwenye faults. Haya. Nasema usikae kwenye makosa. Usiyakumbatie makosa. Simama kama shujaa. Sema nitakuwa mkamilifu kwa kuwa baba yangu wa mbinguni ni mkamilifu. Yaani tuna mahubiri yanahubiriwa. Unafika mahali unajiuliza hivi, kwani kama mtu ana magonjwa yake ni lazima na mimi niwe nayo? Kwamba wote wanauguaga malaria. Mimi nimeugua malaria mara ya mwisho mwaka 87. Tikisa mwenzako, mwambie mwaka 87 Ndio huyu jamaa ameugua malaria mara ya mwisho. Miaka 40 kasoro mmoja. Ndio nimeugua malaria. Kwani malaria haipo Tanzania? Sasa unaanza kusema, oh, unajua sisi hatujakamilika. Sikiliza, haujakamilika kwa sababu hujaamua kukamilika. Kunawezekana. Yesu alimaliza msalabani. Pokea hiyo neema utembee nayo. Ha? Yaani unajua mpaka vijana wetu saizi anaenda anamtongoza dada, unamwambia dada, jamani unajua tutikise basi kidogo, tutikise. Shake before use. Na wewe kweli unatikiswa mwanangu. Mimi kwa sababu ya kutikiswa niliachwa mara 5. Nilitakiwa kuoa mwaka 98. Nilioa kuja kuoa mwaka 2009. Na nilikuwa nawaambia kabisa, pumbavu, usiniambie ujinga, mimi sitaki. Na ni wamama ndio wanaambiaga binti zao, una uhakika huyu ni mwanaume? Hakikisha umekagua mzigo kama uko sawa. Kagua mzigo. Nikasema utakagua wa babu yako. Huwezi kukagua hapa. Huwezi kukagua. Nataka mara tano, mara tano nimepigwa chini mimi. Hebu niangalie nilivyo smart. Nimeachwa mara 5. Kwa nini wanataka ukague tu? Yaani ukague. Shida ni nini? Unajua tutatubu, tutatubu. Ningekuwa hapa leo mnanisahau. Yaani unanichimbia shimo naliona hivi hivi. Anasema malaya ni shimo refu, anayechukiwa na Bwana atatumbukia. Wewe unajua Biblia inavyosema? Anasema malaya ni shimo refu, anayechukiwa na Bwana atatumbukia. Anayechukiwa. Mimi napendwa. Ninapendwa na Baba. Ninapendwa na Baba. Haya, mwenzenu ninapendwa na nimenunuliwa kwa damu ya thamani, sio kwa fedha na dhahabu. Haleluya. Mbona leo gospel tamu sana? Kinywa cha malaya ni shimo refu, anayechukiwa na Bwana atatumbukia ndani yake. Mama yangu. Hey. To test. Kijana wa kiume ukitaka kuzika future yako kirahisi, if you want to bury it easily, nenda. Hata kama huyo dada yuko kanisani, nakwambia you'll never reach in your full potential. Hautakaa ufikie kwenye potential kamilifu ya maisha yako. Haufiki. Watu wanasema Daudi alizini. Daudi aliishi maisha ya tabu. Fanya mchezo. Huku Amnoni abake mtoto na ndio mzaliwa wa kwanza, unategemea awe mfalme. Huku wewe mwenyewe sio haijakaa vizuri, Absalomu Amara akufukuze ikulu. Huku Absalomu achukue Suria alale naye juu ya paa. Huku sio haijakaa vizuri, Adonia amtake mke wako wewe. Hayo maisha unayaweza wewe? Wewe una kifua hicho? Anza kusema wewe unajua. Nilikutana na kijana mmoja anasema unajua kuna dhambi zenye faida kabisa. Yaani unajua Sulemani alipolala na Uria, na mke wa Uria Bathsheba, unajua Sulemani alipata nani Daudi. Unajua alimpata Sulemani mfalme mwenye hekima kuliko wafalme wote duniani. Nikamwambia Sulemani aliishia wapi? Sulemani aliishia wapi? Pale alikotokea ndio alikoishia. Hiyo namna aliyokuja ndio hiyo hiyo iliyomuua. Hiyo dhambi haijawahi kumwacha. Sio baba yake wala sio Sulemani wala sio wajukuu zake. Kuna wakati huwa napendaga vitu fulani vizame. Maana kuna vijana hapa nawasaidia. Ukiona kalio unakimbilia, ukiona miguu unakimbilia, ukiona masikio unakimbilia, macho ya gololi. Nani alikwambia kuna macho ya gololi? Macho yote ni ya nyama. Kitoboa yanatoboka. Tulia. Tuliza komwe we msichana, eti napenda ndevu zake. Ndevu sio mwanaume. Tuliza komwe chachi. Tafute Mungu, huwezi kuomba shauri yako. Unakaa hapa, yani unakaa komwe alitulia, umezunguka, ukimwona mrefu anakusumbua, mnene anakusumbua, mfupi anakusumbua. Miaka imeenda, unajua mchungaji, miaka imeenda, miaka imeenda wapi? Uliipa miguu wewe?
Mungu anasema nitakurejeshea hiyo miaka. Haya makatapalapa. Anasema wewe rudi tu, nitakurejeshea hiyo miaka. Watu wengine hawawezi kurejesha miaka, ila Bwana anarejesha iliyoliwa na parare, anarejesha iliyoliwa na nzige, anarejesha iliyoliwa na tunutu, anarejesha iliyoliwa na madumadu, mpaka iliyofukiwa. Madumadu anakulaga mizizi. Pokea hiyo neema ya kukaa na Bwana. Nimefikaje hapa? Ngoja niendelee. Angalia Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 24. Ondoka kwenye kiwango cha kucompromise. Compromise, kufanya suluhu na mambo fulani fulani ni tatizo kubwa sana. Angalia hapo, twende mara moja rafiki yangu. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 24. Anasema kwa kupigwa kwake mlifanyaje? Anasema lakini imetukia 24, 24, 24, 24. Mstari wa 24. Hapo hapo lakini 24. Mstari wa 24. What is this? Tuachane nayo, tuachane nayo. Utaweka reference nyingine Isaya 53:5. Labda mimi nilikosea, labda ni waraka wa kwanza, tutakutafutia kesho nitakuwekea. Naomba tuende mbele. Namba 3, mkumbushe shetani kuwa alishindwa. Hii sio ngumu. Hii ya maisha ya haki ndio ina shida. Hii sio ngumu. Mkumbushe shetani kuwa alishashindwa. This you just need to know. Shetani alishindwa. The devil is a defeated fool. Yaani shetani ni adui aliyeshindwa. Usifanye naye mjadala. Biblia inasemaje? Somo letu linasema hivi, muoneshe mamlaka yako. Mkumbushe kuwa Yesu aliharibu nguvu za mauti na magonjwa. Remind the devil daily about this. Kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Waibrania sura ya 2 14 hadi 15, Biblia inasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti, angalia lile neno anasema pale, amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Mstari wa 15, awaache huru wale ambao kwamba kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. You need to always remember this and remind the devil. Wakati wote kumbuka hii na mkumbushe. Umesikia tumbo, mwambie Bwana we, kuna aliyeniacha huru ambaye alinitoa kwenye hofu ya magonjwa, mimi siumwi. Mwaka huu nilimzika mjomba wangu huku Kiteto. Alikuwa na miaka 86. Alizaliwa mwaka 1940. Yule baba mwaka jana alisafiri kuja Geita kwangu. Alinifanya niwe kichaa. Akiwa na miaka 85, hiyo mwaka jana mwezi wa 9 kama sijakosea, mwezi wa 8 hivi alikuja. Amekuja kwangu, nilimuita nikamtumia nauli aje apumzike. Madhabahu yangu sio ndefu hivi, lakini ina urefu karibu kama hivyo vimeza hivi. Ana uwezo wa kuruka kabisa, anaruka pale chini pa, yani hana shida kabisa, yani hana shida yule mzee. Ana miaka 86. Katika siku 8 alizokaa nyumbani kwangu, siku 3 alifunga. Katika hizo 3 alifunga, moja alikuwa ni masaa 24. Alafu sio kwamba amesema hapana, mimi kesho sitakula. Najiuliza huyu mzee ana shida gani? Achana na hiyo. Mimi nyumbani kwangu naanza maombi kanisani kwetu, tunaanza maombi saa 10:30 kila siku alfajiri, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa yule mzee mwenye miaka 86, na kuonyesha watu ambao wameamua kutamalaki maisha yao. Yule mzee mwenye miaka 86 nikawa sasa siku ya kwanza amekuja, amefika, amepumzika. Sasa naondoka mimi ile saa 10 kamili, kwa sababu mimi nataka niende kanisani niwahi kabla ya watu wengine. Nashangaa mzee anafungua mlango alafu anakimbia nyuma, wewe subiri, subiri. Nasema mzee si upumzike? Anasema usitake nife mapema.
Anaenda akavaa koti, kaja kwenye gari, tunaenda maombi. Kesho yake nikamuwai, yani ili asije, nataka apumzike. Yule mzee akasema si kanisani napajua. Akavaa nguo akaja kwa miguu saa 10 alfajiri. Nisaidie kuongea na mtu, mwambie unajua kwa nini magonjwa yanakutesa wewe? Alafu simwambie chochote, ishia hapo hapo. Baba akaja kwenye maombi saa 10, akaja kwenye maombi. Nikasema baba umepita wapi? Akasema jana niliona njia ambayo tulipita na gari, nimefuata hiyo hiyo. Kuanzia hapo nikasema sasa kwa heshima nimeshashika adabu. Nikiamka kabla sijawasha gari naenda kumwamsha baba, anko, amka sasa twende maombi. Asante. Hiyo ndio nilitaka ufanye, hiyo ndio nilitaka ufanye, na mimi nakubariki. Yule mzee, mnasemaga watu warefu wanainamaga, alikuwa amenyooka kuliko mimi. Ukitaka uje nikuonyeshe picha yake au nikuonyeshe video akihubiri kanisani kwangu. Kule Kiteto alitoka kijijini kwetu kule Meru akaenda Kiteto. Amefungua makanisa. Kwa huku kwetu tunasema section nzima, makanisa zaidi ya 17. Mzee mwenye ameenda pale akiwa na zaidi ya miaka 78. Amefungua makanisa peke yake. Sikiliza, ngoja nikuonyeshe maisha ya watu walioishi ambao hawana hofu, wanaishi kwa ujasiri. Yule baba akafungua kanisa kule, yeye alikuwa FPCT, FPCT wanaita parish, kanisa la mahali. Akamwombea mtu akaokoka, akambatiza, akajazwa Roho Mtakatifu, akampeleka chuo, akamfundisha. Alafu akamwambia wewe utakuwa mchungaji kiongozi. Alafu anapoondoka ananiambia, samahani, naomba uongee na mchungaji wangu ili kwamba ajue naenda wapi. Mzee mwenye miaka 86. Mwangalie jirani yako alafu usiongee chochote. Muulize, wewe ukisafiri unamwaga mchungaji wako wewe? Unasema magonjwa yatakukimbia, shetani ili kwamba uwe na mamlaka ya kumpinga shetani na kumwambia haya naye yasema, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Is principle. Mwambie mwenzako ni kanuni. Ni kanuni tu. Yule baba ameenda hospitali, alipata shida. Nafikiri ni kwa sababu ya mifungo mingi, kama sijakosea, lakini nahisi nakosea. Tuachane nayo, nakosea. Iko hivi, sio mifungo. Yule baba alipata shida kwenye ini. Alipata shida ya nyongo, sio kwenye ini, ya nyongo. Nyongo ikawa haichakati chakula vizuri. Lakini siku alipopata ile, nikampigia simu, baba unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri sana mwanangu, ila nahisi wakati wangu wa kwenda mbinguni umefika. Huyu ni mfungo? Hamna. Huyu alikuwa na safari yake. Akaja Benjamin hapo, wakamfanyia operation, haikwenda vizuri operation, ikawa kidonda kile kikakataa kupona. Tukamtuma kaka yangu akaja kumuona hapo, yuko Arusha. Akamwambia kaka yangu, mimi safari yangu imeiva, naenda kwa baba. Akaenda kwa baba. Akaenda kwa baba. Huyo baba kwa umri wangu mimi sijawahi kusikia ameumwa mafua. Na nakwambia kila wiki lazima afunge siku 3, na katika hizo 3 moja ni saa 24 siku ya Ijumaa. Hakuna siku amewahi kuugua. Si nimekwambia amekufa kwa ugonjwa? Lakini miaka 86 wewe ulitaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Ana dada yake ana miaka 88 hivi, anatembea kilomita 8 kwa mguu, anaenda sokoni. Ana dada yake ana miaka 100 na kitu, wana dada yao yupo hai, ila wao sio watumishi, hawako kwenye hizi pilika, wao wanaombaga tu. Yule dada yake mwenye miaka 88 ukienda nyumbani kwao sasa, uruhusu, uruhusu, anaomba mpaka unafikiri kama yani yeye ni kama anapiga story na Mungu. Na hao wameokoka baada yangu. Mimi niliyeokoka zamani bado na dema dema. Watu wana uwezo wa kushusha mbingu, alafu wao hawana nguvu, wanatembea miguu imeanza kuchoka, lakini bado wanajitia nguvu. Wewe nataka nikuambie nini? Nataka nikuambie hivi, mamlaka ya kumuonyesha shetani iliyo ndani yako inatokana na kiwango chako cha kujitoa kwa huyo Mungu.
Yakobo 4:7, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sisi kwa asili mamlaka tuliuza, lakini tunapoamua kuwa watiifu kwa Mungu, mamlaka huachiliwa kwetu. Nimeongea kitu kizuri sana. Kwa hiyo jifunze kumtii Mungu, na hauwezi kumtii Mungu kama hauwezi kuwatii watu wanaokuongoza. Ndio maana Waebrania 13:17 anasema watiini na kuwanyenyekea wale waliokuwa wakiwaongoza, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Mamlaka ya kumpinga shetani ipo available for you, lakini kiwango chako cha utii kitaamua nguvu yako ya kuamuru vitu vitokee. Haya. Kuna maandiko mengi pale Kolosai 2:13 hadi 15, mamlaka alichukuliwa na nini, hiyo utasoma mwenyewe. Mwambie vita hii ulishindwa tayari msalabani, huna nguvu juu yangu. Naomba tuende namba 4. Namba 4, mshambulie na kumfukuza shetani. Know how to attack. Know how to attack. Mshambulie na kumfukuza. Usiubembeleze ugonjwa. Tumia mamlaka uliopewa ya kukanyaga nyoka na nge na mamlaka zote za yule adui. Anasema, hasemi nimewapa mamlaka, anasema nimewapa amri. Naomba uniwekee pale ile Injili. Tazama, nimewapa amri. You are ordered to step and tramp on the devil. Usichukulie kirahisi maisha ya magonjwa nyumbani kwako. Tumia mamlaka. Mimi nimekwambia, nimekupa ushuhuda namna ambavyo nilitembea na mwanangu. Na ule ushuhuda sijaumalizia, nikumalizia utashangaa sana kilichotokea. Baada ya kuomba na yule mtoto dakika kadhaa, ni baada ya kuomba nilienda, mtoto akalala, mimi nikaingia bafuni nikaoga. Ilikuwa kama saa 5 hivi usiku. Baada ya kuoga ninalala, naingia kitandani nalala, nikasikia kwenye paa paa kama kuna kitu kimeanguka kikubwa sana kwenye paa. Nikasema maneno haya, oh, umekuja kunilinda, basi karibu mimi nalala. Kumbe kuna mama alikuwa anawanga juu ya paa langu. Mpaka leo yule mama amepooza kuanzia hapa kwenda chini. That's power. Amepooza kabisa. Na mimi nasema namuombea Mungu asife kabla hajaokoka. Aliwaambia majirani zake walipokuwa wanasema ni nini kimekutokea? Anasema mmoja wapo alikuwa mshirika wangu. Anawaambia, wewe nilienda kusikoendeka baba wangu. Akatoa siri mwenyewe. Unapozungumza habari ya kutumia mamlaka, tumia mamlaka ukijua unatumia mamlaka ambayo umepewa amri ya kuitumia. Sawa sawa. Yaani unayo mamlaka alafu unaitumia kwa sababu unayo amri ya kuitumia. Ipo sheria ameisema Yesu, nitazama nimewapa amri. Yaani nimekuamurisha kukanyaga nyoka, nimekuamurisha kukanyaga nge, haishi hapo, kukanyaga nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachokudhuru. Nasema malaria haitakudhuru, nasema ukimwi hautakudhuru. Hata kama uliupata kabla hujaokoka, unaweza kuondoka hapa katika jina la Yesu. Wewe unasema unajua kansa ni magonjwa ya duniani. Nimekutana na mtu ananiambia, unajua kitu cha kwanza kinachoongoza kwa kuambukiza kansa duniani ni maji ya chupa. Naambia okay, ndio ulivyofundishwa eh. Naambia basi wewe nenda na kansa yako, mimi siwezi kupata kansa. Maji nitakunywa mpaka kieleweke. Anasema kuna small particles za plastic zinaenda kwenye maji. Achana na mimi. Mimi nimekunywa maji machafu sana nikiwa sijaokoka, machafu yale ya madimbwi kabisa. Nachunga ng'ombe, maji hamna, nikiona popote pametwama maji. Wale wa Uchagani wanajua kuna maji yale ya kutwama, lakini nimekunywa maji yale ya kwenye migomba yale yenye konokono. Kwenye ganda, unajua lile ganda ambalo limeanza kutoka kwenye mgomba lile ganda la kwenye mti wa mgomba. Pale panakaa maji, unayateka yale maji unakunywa machafu yale. Nimekunywa sio mara moja. Tumbo alikuniuma kwa sababu nilikuwa sina akili. Mungu alinilinda nikiwa sijamwamini. Leo hivi Mnafanyaga mchezo na ule wimbo unasema nina baba yangu asiyeshindwa. Mshambulie na kumfukuza shetani. Usiubembeleze ugonjwa, tumia mamlaka uliyopewa kukanyaga nyoka na nge na mamlaka zote za adui. Kanyaga, mwambie mwenzako kanyaga. Hey, unambembeleza shetani, ni shangazi yako huyo. Yaani kuna watu wanafika mahali mpaka mpaka anatunga somo yani. Sana, I want, nataka nitengeneze somo la namna ya watu kuomba. Kama unanielewa naomba unipungie mkono taratibu hivi ili kwamba nipige kwenye utosi hapo. Unasema yani unajua kuna mambo mengine we Pentecostal sometimes yani na Vingereza vingi, a lot of grammars. Grammar ya nini? Grammar ni kama Kimeru tu brother. Yaani Kiingereza ni kama Kimeru, ni lugha kama lugha nyingine. Nenda Uingereza ukazae mtoto kule uone kama atakuja hapa anaongea Kimeru. Atakuja hapa anaongea Kiingereza kwa sababu amezaliwa Uingereza. Sasa unaanza kutusumbua hapa, you know what, you know what. Hakuna cha you know what. Saa ya kumpiga shetani, piga kama vile unaua nyoka. Ah, mbona amina hamna bwana nyie? Piga kama unaua nyoka, usimruhusu. Usimruhusu wala usibembeleze. Hamna kupaka wanja saa ya kushambuliwa na kushughulika na ufalme. Mtu anasema sasa mwili unahusikaje? Unahusika. Ndio maana kilichopelekwa msalabani ni mwili wa Yesu. Na kama kuomba taratibu kulikuwa kunafaa, Yesu asingetoka jasho la damu. Anasema malaika wakaja wakamtia nguvu. I say, alipotiwa nguvu akaenda kulala. Anasema na kwa vile alivyokuwa na dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Yaani sio kwamba yalikuwa yanachuruzika. Unajua kuna jasho kuchuruzika, alafu kuna jasho kwenda chini. Yaani nataka ukomae. Kuna ugonjwa umekutesa, komaa. Kuna jambo linakutesa, komaa. Kuna shida inakutesa, komaa. Kuna taabu kwenye familia yako, komaa. Baba yako, komaa mpaka uone matokeo. Achana na mafarisayo wa siku hizi. Maana tunao. Wewe bwana, wewe. Wewe bwana. Kuna bwana mkubwa anaitwa Yesu na bwana mdogo anaitwa Shetani. Wote wana mamlaka zao. Usikubali mtu aje akuletee story. Live by the word. Hallelujah. Namba 5. Endelea kutangaza uzima. Speak life. Endelea kutangaza uzima. Usinyamaze hata kama maumivu bado yapo. Umeomba unaona maumivu, usinyamaze. Usemi wako, your confession, ndio unaunda uhalisia wako. Your speech is what creates your life. Usinyamaze hata kama maumivu unayasikia kabisa, sema nimepona. Nenda na uzima wako. Haleluya. Ukishaongea na mwenye uzima, mtoa uzima. Usikubali chochote kikuondoe kwenye msimamo kwamba nimeomba na nimepona. Nakupa ushuhuda. Mwaka 2017 Januari nilikuwa na maombi yanaitwa 7 mara 7 na Bwana. 7 mara 7 na Bwana yalikuwa ni maombi ya siku 7 mara 7, yani wiki 7. Kwa hiyo ilikuwa siku 49. Siku nimeanza yale maombi, nikaanza kusikia maumivu ya kiuno katikati ya mgongo hapa. Ni kama yanavuta kutoka kwenye njia ya haja kubwa. Ghafla nikagundua kwamba ni kama mshipa wa henia umeanza kuvimba. Nakwambia ukweli tu huu. Kwa hiyo nikapata, ukipata henia kuna maeneo yanavimbaga. Yakaanza kuvimba. Nikaenda kwa daktari, akaniambia hiyo ni henia. Nikatoka, na nilimtoroka mke wangu. Nikatoka, nikarudi nyumbani. Nilikuwa nina walimu kutoka Uingereza, nimewaalika, nilikuwa na mama mmoja kutoka Uingereza, nilikuwa na walimu watatu kutoka Uganda, wanne. Na hawa mimi ndio nilikuwa mkalimani pale kanisani. Kanisa bado lilikuwa halina wakalimani wengi. Kila ukimgusa mtu anakuambia mimi siwezi hivyo Viingereza vyao jamaa, siwezi hivyo Viingereza vyao jamaa. Sasa nikawa nasimama, lakini nasikia maumivu makali mpaka yanapiga kwenye shingo huku. Basi ni usiku nilipoenda kwa daktari siku ya Jumatatu, akaniambia hiyo ni hernia.
Unajua henia lazima ufanyiwe upasuaji. Nikasema okay, unaitwa mshipa wa ngiri kwa Kiswahili. Basi ile Jumatatu nikajikaza nikaenda tena nikakalimani baada ya kuambiwa. Jumanne nikarudi, maumivu yakawa mara mbili, uvimbe ukawa mara tatu. Mke wangu akaanza kupigia simu kaka zake, anasema ndugu yenu anaumwa sana lakini hataki kwenda hospitali. Akanishtaki nisije nikamfia. Nikamwambia sawa. Basi usiku nikachukua jukumu la kumtafuta Bwana. Tukala, kaka zangu wakinipigia simu, wanaongea na mimi, wanaongea kama mtu ambaye sio kwamba naumwa, sijawahi kuumwa. Usiku nikaenda chumbani, nina mkeka wa maombi natembeaga nao. This time nikauweka pale chumbani. Mbona umehama kitandani? Nikamwambia tulia, nina kazi ya operation. Nikaweka wimbo kwenye simu. Dada mmoja anaitwa Ada wa Nigeria, only you can do what no man can do, only you can say what no man can say. Nikaona namsumbua kwenye simu, nikaweka earphone, only you can do. Nimelala, siwezi kuinua mguu, siwezi kuinua mkono, machozi yananitoka kama maji, maana maumivu hayaelezeki. Ni kila chakula ni kama kinanichoma, nasikia maumivu. Naomba niwaambieni, sijawahi kutana na maumivu ya namna ile. Sasa ilipofika saa 7 usiku, wakaja malaika wawili na fai. Mmoja akalifungua akasema huyu ameshapona. Naona yani usingizi sina, huyu ameshapona ila tutampaka mafuta. Nikabasi kunena kwa lugha. Niko pale chumbani, mke wangu akashindwa kulala, akajikuta analia na mimi mume wake nalia. Niko pale rabagadamanama rabo shatepakatama ikondaria magidala rabanama, maana nimesikia sauti inasema huyu ameshapona ila tutampaka mafuta. Kama unanielewa mpigie Bwana makofi. Kesho yake siku ya Jumatano asubuhi nikachukua gari, nikawasha, nikaendesha, nikaenda hospitali. Nikakuta madaktari wawili wakaniingiza pale chumbani, wakanikagua. Ule uvimbe umesinyaa kwa 90%. Wakasema tukuchome sindano sasa, maana hii ni yeni. Nikamwambia wewe unajua ilivyokuwa kubwa, unakuja kuniambia unichome sindano? Yeye tunakuchoma tu diclofenac. Nikamwambia sitaki diclofenac yako. Ngoja nikwambie, nilikuwa na bima ya matibabu ambayo inaweza kunitibu popote. Nimekatiwa na kanisa. Sio kwamba nilikuwa sina hela, lakini nilikuwa na nguvu kubwa rohoni kuliko mwilini. Kwa yule dada anatamani angalau aniandikie dawa. Nikamwambia kama ni dawa unataka kuandika upate hela, wewe andika. Akaandika dawa, nikaondoka, nikaenda. Kuna binti yangu alikuwa na pharmacy, nikamwambia hizi nenda kauze. Nikatoka pale. Jioni niko kanisani, wakiuangalia uso wangu, mbona unang'aa kuliko jana? Nimepakwa mafuta. Kuna wakati unahitaji kuugua ili uende mahali pa kupakwa mafuta. Leo ninapoongea sijawahi kufanyiwa operation na sina hernia na sina ugonjwa wowote. Malaika wa Bwana, madaktari kutoka mbinguni wamekuja wamenipaka mafuta, nacheza mziki ndani ya Roho Mtakatifu. Haya, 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 nimepakwa mafuta. Wewe uko ulivyo kwa sababu hujui. Iendee hiyo mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wanadamu wana story wewe. Unaweza ukafa wakiwa wanakuambia Mungu, unajua Bwana anajua. Haya ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu nife kabla ya wakati wangu. Yaani unajua unaweza ukafika mbinguni ukaulizwa umefuatwa nini? Hebu tuambie rafiki yangu. Yaani unaacha watoto hapa hata shule hawajaenda. Yaani watoto wengine hata shule hawajaenda. Alafu unaanza kwenda mbinguni, unaenda mbinguni, unajipisha bedua kwenda mbinguni. Ni kweli utaenda mbinguni ukifa kwa ugonjwa, ni kweli utaenda kwa mbinguni, ni kweli utaenda. Unajishabedua, unajua Bwana, mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu. Muda mrefu upi? Upi? Upi huo? Upi? Bwana ameniona nimekuwa kwenye CA hizi miaka mitatu. Miaka mitatu. Yaani Yaani mimi pale WWK kwa kweli nimetoa kwa miaka 5 mfululizo, nimetoa sadaka zangu WWK kutegemeza watumishi wa Bwana. Wewe, kuna watu ukifika mbinguni wanaitwa wakina Ana binti Fanueli, wako kwenye Injili ya Luka sura ya 2. Ana binti Fanueli, mjane wa miaka 85, yuko pale anasubiri mpaka Yesu aje. Miaka 85, na kila siku alikuwa akifunga na kuomba. Yuko ramakatapapapa, anakesha kanisani tangu mume wake alipokufa mpaka miaka 85 baadaye hajawahi kuondoka. Unasema unataka kwenda mbinguni? Acha biashara za kukimbia majukumu wewe. Acha biashara za umbea tu hapa. Magonjwa sio rafiki yako, piga. Msukume mtu mwambie piga. Namba 6, jenga madhabahu ya maombi. Jenga madhabahu ya maombi. Maisha ya maombi ni mfumo kinga. Is an immune system wa kiroho. Maisha ya maombi. Maisha ya maombi ni immune system. Hata kama hutaki kitu kingine, hiyo inatosha. Waliousogelea moto wakikutana na nguvu za moto, huo moto unayaathiri maisha yao. Ngoja nirudie tena. Waliokutana na moto wamekutana na nguvu za moto, huo moto unaathiri maisha yao. Mungu wetu kwenye kitabu cha Waebrania 12 ule mstari wa mwisho anasema ni moto ulao. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu, nilikwambia jana, maombi ni mahusiano. Mahusiano yanayoboreshwa kwa mawasiliano. Mawasiliano yanayojenga ushirika, na ule ushirika unazalisha nini? Nguvu. Kwa Kiingereza, Roho Mtakatifu alinipaga huu msemo mwaka 2011, akaniambia prayer is a relationship. Na alinipa kwa maandiko, akaniambia Yesu alipokuwa anatoka hapa duniani, wanafunzi wake walimwendea wakamwambia utufundishe kuomba. Let me show you. Utaiona kwenye Injili ya Luka sura ya 11 na utaiona kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 8 pale. Yesu anasema hivi, mtakapokuwa mkiomba nyinyi hamhitaji kupayuka, kwa sababu Baba yenu anajua mnayoyahitaji hata kabla hamjaomba. Kweli sio kweli? Weka pale waone. Hata kabla hamjaomba anajua mnayoyahitaji. Anajua mnayahitaji hayo hata kabla hamjaomba. Anasema lakini mnapokwenda kuomba, hii ndio definition ya maombi. Anasema msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjaomba. Mstari wa 9, angalia, anasema hivi, lakini nyinyi basi ninyi salini hivi, ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Maombi lazima yawe mahusiano kati ya mtoto na baba. And so unapokwenda mbele za Baba, sema Baba yetu uliye mbinguni. Baba, mimi uliyenituma duniani, ninarudi kwako kwa kuwa mimi nimetoka mbinguni na kwako nitarejea. Anasema jambo la kwanza, lazima hayo maombi yakishakuwa baba ya mahusiano yawe maombi ambayo ni ibada. Ndio maana anasema jina lako litukuzwe. Unapomtukuza Baba, kitabu cha Zaburi 24 nafikiri 24 mstari wa 3 anasema na 22 samahani, 22 mstari wa 3, na wewe u mtakatifu ketie juu ya sifa za Israeli. Ndio maana maombi yanatakiwa yaanze na ibada, jina lako litukuzwe. Alafu kisha mwambie jina lako litukuzwe, kisha mpa ibada. Jina hapa liko kubwa sana. Kwenye eneo la ugonjwa utamuita Jehova Yire, kwenye eneo la nguvu utamuita Eligibo, kwenye eneo la afya kwenye eneo la vita utamuita Jehova Nisi, kwenye eneo la uwepo upweke utamuita Jehova Shama, kwenye eneo la vita utamuita Jehova Sabaoth, Bwana wa majeshi, kwenye eneo la upungufu utamuita Elishadai, Mungu mto. Aya, kama unanielewa mpigie makofi. Anasema jina lako litukuzwe. Nilikuwa hapo, lakini jambo yasema ufalme wako uje. Nini maana yake? Katiba ya mbingu itumike kuyahukumu haya mambo. Ufalme is about constitution. Katiba inayotawala ndio inaamua nchi iwe na mfalme na hii iwe na rais. Kwa hiyo katiba yako iamue mambo yangu. Alafu anasemaje? Mapenzi yako yatimizwe. The one that you decided and you wrote the constitution should Kwa nini unaumwa?
Hulijui neno. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Mimi ndimi wakala wa duniani. It's illegal for God to rule on earth. Mungu ni roho. Mamlaka ya kutawala amewapa wanadamu. Anasema mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amewapa wanadamu. Hai! Muulize jirani yako, kwa nini magonjwa yanakutesa? Muda umeenda sana. Naomba tusimame. Hii ya leo haihitaji kuhamasishwa. Unaweza kusimama, unaweza kupiga magoti, mwambie Bwana nisaidie kujua. Mimi naondoka hapa. Karibu mchungaji. Hii hapa sitaki kuhamasisha mtu. Kama umeelewa omba. Naomba ulivyosikia, ulivyoelewa wewe. Usitaki mtu akuelekeze cha kuomba. Usitaki mtu akuelekeze cha kuomba leo. Omba ulivyoelewa wewe. Namna ulivyopigika hivyo hivyo omba hivyo hivyo.
Mama sakaraba. Rabasakata ya baba sekerebo sakayaba. Rabababa sata ya masaka rabababa sakayaba. Rapapapa seketerebo sakayaba sandaraba sekerebo sakayaba. Rabo satayaba seketerebo sakayaba baba baba sakataya baba baba. Rabo bobo bobo seketerebo sakataya baba baba. Rapapapa seketerebo sakaya baba baba. Rabo bobo setetetetetetete. Rabo sakataya masakaya baba baba. Rapo sataya baba baba baba. Iko neema ya Mungu isiyo ya kawaida mahali hapa. There is a grace. Ipo neema isiyo ya kawaida. Macho ya mioyo yako yafunguke uone. Uone ni wakati ambao Bwana amekupa neema. Unaweza ukatamka juu ya magonjwa. Unaweza ukatamka juu ya magonjwa uliyoyaona na usiyoyaona, yaliyo mbele na yaliyopita. Harabasakataya. Rapo sataya baba baba sekerebo sakara. Rapa papa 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 sakayabo. Zungumza tu. Zungumza tu, wewe ongea tu nayo magonjwa. Paza sauti yako, paza sauti yako. Sio wakati unaweza ukamwonea mtu aibu. Wewe ongea tu na hatima yako wewe mwenyewe. Harabasakayaba. Rapasakataya. Rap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 a. Rabosatayaba sekerebosaka. Rabosakatayaba baba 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 baba. Raposatayaba seketerebo. Rabosatayabo seketerebo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho zote za magonjwa, magonjwa ya namna yoyote ile, kwa jina la Yesu Kristo yanaachia. Yanaachia kwa damu ya Yesu. Yanaachia kwa jina la Yesu. Yanaachia kwa jina la Yesu. Yanaachia kwa jina la Yesu. Yanaondoka kwa jina la Yesu. Kuharibu mimba kunaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Rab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 a. Rapasatayaba seketerebo sakayaba. Rapapapapapa seketerebo. Rapo seketerebo. Rapaseketerebo. Rabababo satayama. Yanderebo satayabo. Repo sata. Yamo sata. Yeketeye. Repo. Yanto. Yento. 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 Rabasatayaba. Ipo neema, ipo nguvu, ipo nguvu. Na sio tu magonjwa, hii nguvu inakwenda kusababisha yale yasiyowezekana yakawezekane kwenye maisha yako. Ni swala tu la wewe kuelewa, ni swala tu la wewe kujua, ni swala tu la wewe kutamka na kuomba. Rababababo sekerebo. Rapopopopopopo sakata. Yasiyowezekana, yasiyowezekana, yasiyowezekana yanawezekana kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu yanawezekana. Kwa damu ya Yesu yanawezekana. Kwa jina la Yesu yanawezekana. Rabo sata yanda raba saka yeke rabo rapo po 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 po. Iko neema, iko neema, iko neema, iko neema. Zungumza tu, iko neema tu, sema na Bwana. Iko neema, husiana na Mungu. Rabababababababa. Repo satatatatatatatata. Rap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 a. Rapopopopopopopo. Rapopopopopopopo. Yana rabasakata. Yana rabasakata. Yana rabosakata. Yana rabasakata. Iko neema, we semka tu. Ipo neema tu. Ipo nguvu ya ajabu mahali hapa. Ipo nguvu ya ajabu. Hautaondoka na ugonjwa wako, hautaondoka na mateso yako. Yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana. Rebo satatatatatarababababa. Hanerererebo satayaba. Reketerererebo sakayaba. Yenerererebo sakatayabo sakayaba. Rapapopo seketerebo. Rebo sakatayama. Rapa sakatayama. Yuko mtu ambaye ana maumivu kwenye sikio, ana maumivu ndani ya sikio lako. Kuna hali ya maumivu isiyo ya kawaida, kuna hali ya maumivu kwenye sikio lako isiyo ya kawaida. Kimbia hapa mbele, iko neema ya uponyaji ambayo Bwana ameiachia kwa ajili yako. Yuko mtu hapa una maumivu kwenye sikio, ndani ya sikio lako yako maumivu yasiyo ya kawaida, na unajua, sogea hapa mbele, tukimbia, iko neema, Bwana anataka akuponye. Rapapapapapapapapa. Repopopopopopopopo. Rabaseketerebo sakayama. Yana rabaseketerebo. Yakatayama. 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 Katayama sekete. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe sogea tu hapa mbele. Wewe sogea tu hapa mbele. Iko neema ya uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Harabosa. Ramasakatayaba. Rabosatayaba. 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 Rabosatayama. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea huo uponyaji wako. Pokea huo uponyaji kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Yuko mtu ambaye una maumivu kwenye mishipa yako, mifupa yako kwenye miguu, misuli yako kwenye mikono. Kuna hali ya maumivu ya misuli isiyo ya kawaida. Misuli ya mwili mzima inakusumbua, inauma. Unapolala, unapoamka, unajikuta una maumivu kwenye misuli. Unapotembea kwa muda fulani, unasikia kuna maumivu kwenye misuli. Sogea tu hapo mbele, Bwana akuponye. Arabasakara. Rapaseketerebosa. Rapasatayama sakataraba. Rapopopopopopo. Ipo hiyo nguvu ya Mungu, ipo hiyo nguvu ya Mungu inapita kwenye misuli, inapita kwenye misuli, inapita kwa jina la Yesu, inapita kwa jina la Yesu, inapita. Utasikia kuna nguvu isiyo ya kawaida inapita ndani yako kwa jina la Yesu. Inapita, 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 inapita. Hiyo nguvu inaharibu maumivu, inateketeza kwa jina la Yesu. Rabasakatayama. Rapopopopopopopo satayama. We pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu sasa, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea huo uponyaji, pokea huo uponyaji, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Rabasakatayama. Rababababababa. Kuna watu wanaponywa, kuna watu wanapokea uponyaji. Kama umekuja hapo mbele, weanza kumshukuru tu.
Usikae kimya, mshukuru tu Bwana, maana tayari amekuponya na wewe mwenyewe unasikia uponyaji usio wa kawaida kwa jina la Yesu. Ipo neema ya uponyaji imeachiwa mahali hapa. Iko neema ya uponyaji imeachiwa mahali hapa. Ipo neema ya uponyaji imeachiwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yuko mtu mahali hapa unasikiaga maumivu au kuna hali isiyo ya kawaida kwenye moyo wako. Kuna namna moyo wako kama wakati fulani unatokea na hali isiyo ya kawaida hivi, moyo wako unatokea na hali isiyo ya kawaida mpaka kuna wakati unajihisi kama una ugonjwa wa moyo. Hujawahi kwenda hospitali kupima, unaogopa kwa sababu unahisi utaambiwa una ugonjwa kwenye moyo. Sogea hapa mbele, Bwana anataka aguse wa moyo wako kwa jina la Yesu. Yuko mtu wa namna hiyo, sogea hapa mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iko neema hiyo, iko neema hiyo, iko neema ya uponyaji kwa jina la Yesu. Hey, ni Mungu atuponyaye. Rabaseketerebo sakatayaba ramamama seketerebo satayaba rapapapapapa seketerebo sakayaba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niombe wazee wa kanisa na mama mchungaji, tuweke mikono juu ya hawa watu waliokuja. Iko neema ya uponyaji, tuweke mikono, maana neno la Bwana linasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Weka mikono juu yao, omba kwa ajili yao, tamka neno kwa ajili yao kwa jina la Yesu Kristo. Harabasatayaba ramaseketerebosa. Wazee wa kanisa, naomba pita mbele, tuwawekee mikono wale watu waliokuja hapa mbele. Weka tu mkono, omba, tutamka jambo kwa ajili yao kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Rabasataya Harabasekerebosa Ramasakatayaba Rabaseketerebosakayaba Rapaseketerebosakaraba Yanda ramasatayaba sekerebosaraba Yakataraba sekerebosakaraba Rapapapapasakata. We pepo ulioshikilia huyo mwanamke, ulioshikilia we mwanamke, we pepo, hautaweza kuhimili nguvu ya Mungu iliyoko mahali hapa. Hautaweza kuhimili huko huko ulipo, hautaweza kuendelea kubaki, hautaweza kuendelea kubaki. Unayetia hofu ndani ya mwanamke huyo, uliyeshikilia tumbo la mwanamke huyo, kwa jina la Yesu Kristo, popote ulipo, ninakuamuru mwachie, ninakuamuru mwachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie, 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 mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie kwa jina la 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 Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Harabasa Harab Rabaseketereus Rapasatayaba Ramasakayaba. Naomba tu kanisa zima tusimame wakati tunahitimisha maombi haya. Sogea hapa mbele, sogea tu hapa mbele, wote tuombe. Rabasakatayaba Rabasakatayaba Rapasakata. Njoo huku unaomba tu.